Forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. We shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong.
Members of the Fourth Estate, ladies and gentlemen, we are gathered here as elected representatives for KUSU and KUDHEIHA workers at Masinde Muliro University of Science and Technology. We wish to bring to the attention of the public clandestine maneuvers and canvassing aimed at reappointing some members of the Mmust University Council whose term in office ended on 9th March 2023. As elected workers' representatives, we give the following reasons to strongly object this clandestine plan. Number one, the immediate former Mmust Council has been a stumbling block to the progress of capital development projects in the university. During their tenure, there is no single capital development project that reached completion despite funding of the same projects from the government.
Yes.
As a result, three capital projects, namely TVET and Engineering Complex, swimming pool, and a footbridge that would have been completed or be nearing completion have stalled.
Yes.
Number two, why we don't want the outgoing council to come back is that the immediate former council has been the source of industrial disharmony within the university by perpetuating discrimination against long-serving employees in the recruitment and reward system.
Yes. Yes.
Unprocedural and unplanned hiring of a large number of their dependents and cronies has resulted in a bloated wage bill. Number three, the immediate former council operated varying almanacs, where one was approved by the government and they had another one that was unofficial. So as a result, they continued to hold endless meetings and a spate of other activities in private hotels outside the university with the main objective of being paid allowances.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
An example worth noting is that the council insisted on holding a training on leadership and governance for council members during the last week of its tenure. So this is an example of wasteful use of resources, as the gained skill will not be useful to the institution. Note that the extra meetings and activities did not have the head of public service approval as required. There is need to audit council expenditures during their term of office. Number four, contrary to the government's directive on observing austerity measures aimed at budgetary controls and proper public finance management, the immediate former council quite often overdrew its budget vote, then raided other votes, thereby interfering with other essential services in the university during their tenure in office. Last but not least, the immediate former council has been micromanaging routine operations, holding everybody at hostage in the university. This succeeded in derailing the agenda of the university. I thank you.
Utaanza na majina, utaanza na majina.
Kwa Kiswahili, in brief of what you have read.
Okay, kwa majina naitwa Gregory Lizanga. Mimi ndio katibu wa chama cha KUSU Masinde Muliro University Branch. Tumepata habari kwamba halmashauri ambayo imekuwa ikisimamia chuo cha Masinde Muliro University ambayo muda wake uliisha tarehe 9 Machi mwaka huu inajipigia debe huko katika ofisi za serikali za juu ili waweze kuchaguliwa tena. Na tungependa kuambia zile ofisi za serikali ambazo zinahusika kwamba sisi kama viongozi wa wafanyikazi, sisi kama wafanyikazi hatuoni maana yoyote ya hiyo kanzu kuchaguliwa tena irudi hapa. Vyuo vikuu ni vingi sana. Kama ni lazima wachaguliwe, wapelekwe kwingine, wasiletwe hapa. Sawa sawa. Kwa ile muda wamekuwa hapa, hakuna hata mradi mmoja ambao tunaweza ingia hapa tuende tuwaambie huu mradi umejengwa kuanzia mwanzo ukamalizika. Na hata ile miradi ambayo iko ndani ambayo inalipiwa na serikali zote zimelala. Sawa sawa. Ni kanzu pia ambayo imeeneza ile tunaweza sema uhasama kwa wafanyikazi, hasa wale wafanyikazi ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu. Wamekuwa na mapendeleo, na hiyo mapendeleo ni kwa wale ambao wanaingia upya. Mapendeleo katika upande wa promotions, katika upande wa uajiri na upande wa grading. Imekuwa ni kanzu ambayo imekuwa ikikuwa na mikutano kila mara. Mwongozo unaeleza nambari ya mikutano ambayo halmashauri ya chuo kama hiki yafaa ifanyike. Lakini hawa bwana wamekuwa hapa kila kukicha, waona hapa, na hoja yao kubwa ni kwamba waweze kupata marupurupu. So tunaomba serikali kwamba kama ni lazima ile halmashauri ambayo ilikuwa hapa lazima ichaguliwe irudi hapa, sisi kama wafanyikazi wa hapa tumekataa. Kama ni lazima wachaguliwe, wachaguliwe waende vyuo vingine. Asanteni. Halmashauri mpya mpya haraka iwezekanavyo, ili hii lobbying yenye inaendelea isikue.
Haraka yote.
Na hii memo imefika kwa, so I think we meant.
Kama viongozi wa wafanyikazi,
Utaanza na jina.
kwa majina naitwa David Hamala. Mimi ndo mwenyekiti wa chama kimoja cha wafanyikazi kilicho hapa. Sisi kama viongozi wa wafanyikazi, la kwanza tungeliomba CS Education ashirikiane na vitengo vingine vya serikali kama vya ujasusi, wakuje wathibitishe haya mambo sisi tunaongelea hapa, sababu hiyo kanzo hiyo imeenda, kuna mambo mengi wamefanya, na hata hizi projects mnaona zimesimama. Tunataka tujue pesa ya hizo projects ilienda wapi. So tunaomba CS wa serikali aje na vitengo vingine wafanye uchunguzi na tuelezewe nini kilifanyika muda ule hiyo kanzo ilikuwa hapa.
So asikubali kurenew.
Workers power. Power. Workers power. Power. Kwa majina naitwa Victor Amasese, katibu wa chama cha Kudheia. Mimi kama mmoja wa viongozi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro, ningependa kusema ya kwamba na hili liende kwa serikali, hata iweze kufikia rais wetu Daktari William Samoei Ruto, ya kwamba tunasema ya kwamba halmashauri ambayo muda wao imeisha tarehe 9 mwezi wa 3 huu mwaka, tunaomba iende na iende kabisa. Hatutaki kuona mtu yeyote akirudi mahali hapa. Na tunaomba ya kwamba mhasibu mkuu wa hesabu awaje hapa akague vitabu, angalie ni pesa ngapi iliweza kuporwa na hao watu, kwa sababu pesa mingi imeweza kuporwa na hao watu. Mikutano wamekaa mikutano mingi sana kwa mwezi, wanakaa mikutano karibu mikutano 7. Hiyo tunapinga. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatutakubali mtu yoyote ambaye alikuwa kwa halmashauri ambayo imepita kurudi mahali hapa. Na tunataka mijengo ambayo marehemu, kuna marehemu alikufa amewacha mijengo na haijawahi fanywa chochote. Sawa sawa? Workers power. Power. Workers power. Power. Tuwezi kadiria kiwango chochote ambacho kimeporwa. Mhasibu ndiye atafanya hiyo kazi.
Kwa majina naitwa Abdul Mosi, mimi ni mwenyekiti. Naitwa Abdul Mosi, mimi ni mwenyekiti wa chama kimoja ambacho kinaitwa Kudheia. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni hivi. Kwa sababu gani wafanyakazi tumesimama hapa siku ya leo?
Tumegundua hapa Western, hii ndio kampuni ambayo tumebaki nayo, ambayo ndio inaweza kuajiri watu wa Western, ambayo imezaa Kibabii, ambayo imezaa Kafuko, na tumeona kampuni mingi zimeanguka. Hatutaki kampuni hii ya Masinde Muliro kuweza kuanguka, kwa maana ndugu zetu wameandikwa mahali hapa. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samoei Ruto aingilie na waziri wa masomo aingilie hii maneno ya Masinde Muliro ili chuo hiki kiweze kusonga mbele. Asante.
Bila shaka na wafanyikazi, viongozi wa wafanyikazi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega, ambao behewa kuu wakiweza toa lalama zao, matakwa yao kuhusiana na swala nzima la ile kamati ambayo imekuwa ikisimamia swala ama imekuwa ikisimamia wafanyikazi katika ama utendakazi wa chuo hiki, ambapo wanasema kwamba kuna wingi wa pesa ambazo zimeweza porwa kutoka katika hazina ya usimamizi wa shule hii, wakitaka mkaguzi mkuu nchini Kenya kuingilia kati na angaa kuhakikisha kwamba anaangazia swala hili, na vile vile kumtaka waziri wa masomo Bwana Profesa Machogu pia kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika katika sakata na kufanya ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na naibu chansela ambaye aliweza fariki Bwana Frederick Otieno haijakamilika, basi wanafanya kuasisi ama wanafanya kile kitu ambacho tunaita utafitafi na kufanya ile ni kuhakikisha kwamba wanajua ni kipi labda kimeweza tokea ama namna gani pesa hizo zimeweza porwa kutoka katika hazina ya serikali ama katika hazina ya chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro. Pale awali tulimsikia Rais Kenyatta akiwa hapa, Rais Ruto kunradhi, aliweza weka bayana kwamba wafanyikazi wa chuo hiki na vilevile aliweza weka bayana kwamba kuna miradi ambayo chuo hiki kilikuwa imeanzishwa, na hivyo basi ikiwemo mradi wa swimming pool ambayo itakuwa international, na vilevile mradi wa swala nzima la kujenga zaidi ya nyumba 10,000 katika chuo hiki, na vilevile kuijenga high fly ambayo itasaidia wanafunzi katika chuo hiki angaa kuweza kupita wakati ambapo wanaendelea katika madarasa ili wasiweze angamia na ajali za kila mara ambazo zinatokea katika chuo hiki. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji, bila shaka nashukuru sana kwa wale ambao hawaja subscribe, hawaja like, hawaja comment na kufahamisha kwamba unafanya hima kuhakikisha kwamba taarifa zinapotokea utakuwa unapata taarifa hiyo katika njia iliyo mbashara sana kutoka chuo kikuu hiki cha Masinde Muliro na vilevile katika taifa la Kenya na katika kaunti ya Kakamega na katika ulimwengu mzima. JBTV Kenya pia inahakikisha kwamba kila kitu unapata katika njia iliyo maridhawa sana. Nashukuru sana, ukuwe na siku njema. Kama huja subscribe, huja share, huja like, do so and then you will be getting update from each and every day from this area. Thank you so much and have a nice day.